Ricardo, mambo vipi bro?
Niambie.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Matamasha ya michezo Tanzania, tamasha la wiki ya mwananchi Simba Day yamemalizika. Wewe ni miongoni mwa watu wakubwa ambao wanafuatilia sana michezo. Uliliona tamasha la Yanga lakini pia na Simba Day jana amemaliza. Unafikiri kwamba ni tamasha lipi ambalo limekidhi mahitaji kwa wadau na wanasoka pia kwa mashabiki wao?
Sasa jua kuna vitu viwili, kuna ujazo na kuna nini ile nasema maandalizi ya tamasha. Maandalizi kuanzia wasanii viwanjani, kuanzia wachezaji wanavyotambulishwa, muonekano wa uwanjani mpaka mchezo wenyewe kamili. Wote wamefanya vizuri. Yanga amefanya vizuri katika maandalizi yao. Simba amefanya vizuri zaidi katika maandalizi yao. Sasa hapa kilichokuwepo ni kwenye wito. Mara nyingi watu huwa wanapima ubora kitu kutokana na wito wa watu. Wito kwamba Simba wameweza kujaza na si mara ya kwanza. Mara nyingi sasa Simba huwa wanafanya hivi. Yanga walifanya hivi huko kama miaka miwili nafikiri mwaka juzi na mwaka jana. Mwaka huu au kwa wito mkubwa viwanjani kwa mashabiki. Sasa inawezekana ikawa labda kutokana na labda na nini na budget ya kiingilio. Viingilio vilikuwa vikubwa, shilingi 10,000, shilingi 30,000 na kuendelea huko. Mara nyingi mimi naamini jambo lote ambalo linahitajika mtu atoe fedha ni jambo la kumshawishi. Mimi naamini wangekuwa wanaanza mapema zaidi promotion zao ya hivi vitu, basi wangekuwa wanapata watu zaidi ya hapa. Hata mtu ukimfanyia shilingi 50,000, lakini ukimwandaa mapema ataiona ndogo shilingi 50,000. Lakini mtu ukitaka ione pesa kubwa, unapompa muda mdogo afu akamtajia dau kubwa. Shilingi 10,000 ni hela ndogo sana ya Kitanzania, lakini inategemea na muda gani ambao mtu unayemwambia. Nafikiri Yanga walitangaza taarifa zao za viingilio siku 8 ama 7, 9 ama 10 kabla ya tukio. Ushafahamu vizuri? La viingilio wakavitangaza. Lakini mimi naona kwa matamasha walipofikia sasa, maki hapa naongea kijumla sasa, si Yanga si Simba, yanapaswa watu wafahamu wakati msimu unakaribia kuisha. Yaani mfano tupo mwezi wa 5, labda Yanga ipo kwenye, kama mfano Yanga ingetumia fursa hii ya Champion hii CAF Confederation wakati wameingia finali, wakati wa finali inachezwa hapa pale siku pale kwa Mkapa, itakiwa pale wanatoa tarehe yao ya siku yao ya mwananchi. Ushafahamu vizuri? Kwa mtu anajua siku ya mwananchi itakuwa tarehe fulani mwezi fulani. Kwa promotion inaanza mapema, yani maelezo yanaanza mapema. Mtu unamwandaa kiakili mapema kwamba mwezi fulani siku fulani mwezi wa 5 mpaka 7, miezi mingapi hiyo? Miwili, miwili au mitatu hiyo, kwa sababu mpaka 8, miwili au mitatu. Kwa mtu anaambia siku fulani utakuwa na tarehe fulani kutakuwa na tukio fulani, anakuwa tayari akili yake ishakaa sawa. Ikikaribia ile siku, sangia mwezi mmoja kabla au miezi miwili kabla, viingilio unavitaja. Kwa mtu unampa muda mrefu wa kujipanga, kuiona ile siku ina umuhimu zaidi. Mfano hai, naweza nikatoa mfano kama wa sikukuu zinavyokuja. Kuna sikukuu mbili za Kiislamu, nikupe mfano mmoja. Kuna mbili za Kiislamu, kuna sikukuu ya kuchinja na kuna sikukuu ya baada ya Ramadhani, Eid al-Fitr ile. Mara nyingi Eid ambayo watu wengi wanakuwa nao busy na wanavaa nguo mpya ni Eid ambayo ya baada ya Ramadhani, kwa sababu watu akili zao zote washajiandaa kwamba baada ya Ramadhani kuna sikukuu ya Eid. Kwa hiyo inakuwa ni mwezi wa mtu anakuta, unajua shamba mzuri. Ndio Eid ambayo watu wanavaa vizuri, wanapendeza nini kitu kama hicho. Alafu sasa kuna ile ambayo Eid inakuja ile ya watu kwenda kuhiji ile. Ile mara nyingi watu wengi iangalie ile Eid ile. Watu wanavaa kanzu za zamani ile. Watoto hata nguo za sikukuu wanunuliwe sababu ni Eid ambayo inakuwa kama mtu inamshtukiza tu. Kesho Eid, kesho Eid. Ushafahamu vizuri eh? Kwa hiyo mtu unapomshtukiza maandalizi yanakuwa madogo. Utarajio unakuwa mdogo. Lakini mtu unapomwandaa hata umwambie kiasi fulani anakuwa anaweza kujidhatiti. Kwa hiyo ukiacha wote wamefanya vizuri katika viwanja.
Tumeona squad zao ziko vizuri. Mambo tumeona mabaruti manini wote kwa pamoja, udambu dambu kutambulishwa pale, shangwe zile za mashabiki, ila tu kuhusu kwenye kujaza kwamba tumeona Simba wamejaza zaidi na watu wanaamini sasa kutokana na viingilio vyao ambavyo vilikuwa bei ya chini. Yanga wao wanaamini kwamba hawakuwa na watu wengi sababu ya viingilio vilikuwa bei juu zaidi. Lakini mimi nashauri tu kama mdau mpenda soka kwamba haya matukio yatakiwa wayatangaze mapema, yaani wape muda ya kutangaza, sio kupromote, kutangaza tarehe ya tukio. Hata naamini hata miezi miwili au mitatu nyuma huko watu waweze kujua kama tarehe fulani siku fulani utakuwa na Simba Day au kutakuwa kuna siku ya Mwananchi, kwa mtu ajipange kuanzia mavazi yake, kununua jezi mpaka viingilio.
Sawa. Hawa wote ni katika kwenye kuwaleta wachezaji. Unafikiri kwamba ni mchezaji gani ambaye anakwenda kuwa tishio kwa msimu huu ambao ni ujao? Lakini pia unazungumziaje kiwango cha Luis Jose Miquissone ambaye amecheza jana baada ya kuondoka kwake?
Unajua mpira una miezi 9. Mpira kama unavyoona maisha ya kawaida. Mpira una miezi 9. Maana miezi 9 ya mpira maana yake ni kama maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kwenye football kwanza unatakiwa uangalie tu kwamba mchezaji ni mzuri, yes ni mzuri. Kuhusu kuperform sasa hao ni matokeo ya mbeleni. Simba Yanga ukiangalia wote kwamba wamefanya usajili mzuri mwaka huu, tofauti na watu ambao tulikuwa tunavyoona miaka ya nyuma. Ukiangalia kwa Simba huko Ngoma mchezaji mzuri, kwa sababu wote ambao waliosajili wamewatoa kwenye vilabu ambao walikuwa wanasema walikuwa active, yani wanacheza katika vilabu vyao vilivyotoka. Mfano kama Ngoma katoka Al Hilal ya Sudan, tumeona amefika mpaka group stage ya CAF Champions League. Kramo katoka ASEC Mimosas, kufika nusu finali ya CAF Confederation Cup. Nani mwingine ule Malone, si ndio? Malone katoka Cameroon, klabu yake kwa inaitwa Africa nini? Inaitwa Coton Sports ya Cameroon. Wameingia mpaka group stage, tumeona naye kacheza group stage ya Champions League.
Tena MVP.
Achana na hayo, kucheza tu ku Champions League ya group stage. Ukija kwa nani, kwa Onana MVP APR ya Rwanda. Maplayer wote ambao waliochukua msimu walikuwa active.
Rayon Sports.
Rayon Sports ya Rwanda. Kwa wote ambao waliochukua msimu huu sio mpaka uende Google kwa watafute. Ni wote ambao watu kama walikuwa mpenzi wa soka na mfuatiliaji wa soka. Unaona ligi ya Rwanda inaonyeshwa na Azam TV. Kwa kama ni mpenzi kweli wa soka, wote ambao tulikuwa tunawaona, na jana wamedhihirisha kwamba wana ubora, maana yani wana uzuri. Kuna uzuri na ubora. Wana uzuri kwamba je, sasa kilichobaki ni kwenda kuwa bora. Kwa ni jambo la msimu kuacha uangalie. Mimi sio Sheikh Yahya marehemu, kasema labda naweza nikatabiri. Ila nilivyoangalia kwamba ni wachezaji wazuri, naamini kama hatopata majeraha, kama hatopata zile injuries za mara kwa mara, kama watakuwa wanajilinda katika mazingira ya nje ya kiwanja, basi naamini wanaweza kuwapa faida timu zao wote, Simba, Yanga wote.
Sawa, swali la mwisho ni kauli ya rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji. Swali la mwisho. Miquissone, kwa Miquissone.
Miquissone.
Malizia.
Miquissone sina shaka naye kwa kiwango chake. Ni mchezaji ambaye ametoka Simba Sports Club, kafanya makubwa mpaka Al Ahly ya wapi ya Misri imemchukua, mabingwa Afrika mara 11 sio mara 10. Kucheza Al Ahly si jambo dogo. Na Al Ahly walimtoka mkopo akampeleka Saudi Arabia. Kwa bahati mbaya Miquissone alikuja kuumia goti wakati wa Al Ahly. Aliumia goti. Lakini toka umie goti hakupata game time. Shama mzuri, yani akupata ile game ya kurecover. Unajua kuna ile mtu anapopata injury lazima upate game time ya kuweza kupoteza ile akili ya maumivu uliyopata nyuma. Hakuipata ile game time. Na hata jana ukiangalia ile weight yake unaiona kutokana na kukosa ile game time. Shama mzuri. Hata jana ukimwangalia unaona kwamba bado ni yani ile talent yake bado ipo. Kilichobaki tu kwamba ni muda mwingi anaonekana hakupata ile game time. Kwa hiyo naamini kwa mtu wa soka kwamba jana umeangalia vizuri touch zake zile, 1 2 zile kama alivyokuwa unamuona Miquissone ule.
Ila tu ule uharaka umekosekana kutokana na kukosa game time. Kwa hiyo naamini atakapopata muda zaidi. Unajua uzuri wa Simba mwaka huu ina kikosi ambacho hata kama Miquissone utasema umpange dakika 15 15 kwa timu ambayo waliosajili msimu huu bado hawezi kuwa na wasiwasi. Shamba mzuri. Kwa hiyo naamini wakiendelea kumtumia na kumpa game time, basi tutamwona Miquissone yule ambaye tulikuwa tunamuona, sababu kiwango kushuka hakijashuka kiwango, tusiongopeane. Kiwango bado kipo, ila tu kuna kauzito katika mwili kutokana na kukosa game time, sababu alikuwa injury ya goti alipata.
Sawa. Swali la mwisho ni kauli ya mheshimiwa, kauli ya rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji jana amezungumza mbele ya umati wa watu kwamba lengo kubwa ni Simba Sports Club kushika namba moja Afrika. Pengine kauli yake inaweza kutimia kwa namna ambavyo kikosi umekiona na ukitazama hizi timu zingine.
Kwenye football, sio football tu, maisha yote lazima iwe na malengo. Maisha yote yale mwanadamu lazima iwe na malengo. Hata hilo ingekwambia
Kwa mwaka huu
kwa mwaka huu kuchukua bingwa Afrika.
kuwa namba moja Afrika.
Ndio nikasemaje? Kwenye maisha ya mwanadamu aina yote lazima uwe na malengo. Kuna mwanadamu hana malengo na ndoto, huyu ni mwendawazimu. Na ndio maana yeye ulimsikia vizuri, alisema lengo kuu ni kuwa namba moja Afrika, na akasema inshallah. Upo vizuri?
Naongezeka na dua?
Unajua maana inshallah?
Hapana.
Mpaka Mungu apende. Kwa hata akikosa atakwambia Mungu hajapenda.
Sawa sawa.
Lakini uzuri kwamba Simba Sports Club dhamira yao ya kuwa mabingwa Afrika ilikuwa ipo na alikuwa wanaweza, kama utoto waliofanya miaka ya nyuma wangekuwa ule usira waliofanya mwaka huu wangefanya miaka ya nyuma. Kwa maana gani? Simba nikikutajia toka 2018 anaingia robo finali, yupo kundi moja na nani? Na Al Ahly, si ndio? Na nani Al Ahly? Ile kundi lake Simba alitolewa nani robo finali? Robo 2008, 18,
Wa Morocco hawa. Wa Morocco ndio watu. 2018 kidogo nimesahau.
2018 robo alitolewa nani Simba? 8.
So Kaizer Chiefs
Ngoja. 2018 aliingia robo finali Simba. Cheza na nani robo finali? Na Mazembe.
na TP Mazembe ya
Mazembe. Mazembe alifungwa nusu finali na Esperance ya Tunisia nusu finali. Baada ya kutoka Mazembe 2019 hajaingia na 20 Simba inaingia tena robo finali. Na kutajia hapo kwamba wale ambao Simba kakutana nao kwenye makundi walifika mpaka finali. 2020 Simba kundi moja na Al Ahly, si ndio? Akafungwa robo finali na Kaizer Chiefs. 2000 na ngapi hiyo? Na 20 hiyo. Akafungwa na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs imecheza finali dhidi ya Al Ahly ambayo alikuwa na kundi moja. Unafahamu vizuri? 2021 ameingia tena makundi Confederation, ile kombe la Yanga Confederation, ambapo kundi moja na RS Berkane, Berkane ya Morocco. Berkane mabingwa
wa kombe la shirikisho.
shirikisho. Robo wakutana na Orlando. Orlando ambao kaenda kucheza finali dhidi ya Berkane. Angalia vizuri.
Na nasikiza vizuri ndio
Yaani kila anayekuwepo na Simba kwenye kundi moja ama ni mtu wa Simba lazima afike mbali.
akimtoa tu Simba
Umemfahamu vizuri? Msimu huu 2022 robo finali, kundi lake Raja wote wametoka. Yeye kaenda robo finali, kafungwa dhidi ya nani? Ya Wydad. Kacheza finali dhidi ya nani?
ya Al Ahly.
Umeelewa nini hapo? Kwamba kila aliyemtoa Simba amefika mbali zaidi, au kila aliyekutana na Simba amefika mbali zaidi. Kwa nini Simba alikuwa afiki mbali ya malengo yake? Kwa sababu kuna utoto. Sasa sema si nitumie na lugha ya kusema ni ujinga, si useme mpumbavu, si utoto. Utoto na upuuzi ambao wanaofanya katika masuala yao ya kuandaa timu yao. Ndio nikasema ule serious ambao waliofanya msimu huu, kama angefanya misimu miwili nyuma, basi nusu finali saa nyingine wangefika hata finali.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Ricardo Momo huyo akimaliza hivyo, na tumepata yale machache kusana na matamasha makubwa nchini mawili hapa, Simba Day pamoja na wiki ya wananchi ambayo imemalizika. Simba Day akimaliza hapo jana na mambo yamefana kabisa. Wana Simba wote wametoka uwanjani wakifurahia timu yao, mashabiki wao, wanachama wao kujaza uwanja full house kwa Mkapa. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, nyuma ya kamera Amani Ndimbo. Asante na wakati mwingine.